Tunataka tuone vipofu wanaona, tunataka kuona wafu wanafufuliwa, tunatamani kumwona Bwana anatembea ndani ya kanisa, tunatamani kuona karama za Mungu zinatenda kazi ndani yetu. Haleluya! Hizo ndizo sera za miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunataka tutembelewe na Bwana. Tunataka tutembelewe na Bwana. Tunataka tumtafute Bwana na nguvu zake. Bwana atembee na kanisa lake, na inawezekana kabisa. Kwa hiyo nimekuja mahali hapa kukuambia kwamba tuko kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho. Ni jambo moja kuimba miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, ni jambo moja, na ni jambo lingine tofauti kabisa kutembelewa na Mungu ndani ya kanisa. Hii sio chorus, sio pambio nyingine. Hili ni tamko ambalo linatoka ndani ya mioyo. Ukisoma historia, kuna jamaa mmoja anaitwa Martin Luther Junior kule Marekani, Mwafrika mweusi. Nenda kwenye Google lako kamtafute King Martin Luther Junior. Alisimama akawaunganisha watu, wakasema tunataka uhuru. Alikuwa anatembea anasema, I have a dream, ninayo ndoto, ninayo ndoto, I have a dream. Kuna siku Mwafrika atakombolewa, kuna siku Mwafrika atakaa kwenye basi moja na mzungu. Nina maono, nina ndoto. Kuna wakati Mwafrika ataingia ikulu ya Marekani. E Bwana akisimama hatanii, yani ameiva. Alafu nyuma sasa ule umati watu waliokuwa wanamfuata. Nenda kwenye Google utamkuta pale. Alikuwa na ushawishi. I have a dream. Nina ndoto ya kuleta mapinduzi Marekani. Wamarekani walipoona ya kwamba yule jamaa kwa ule ukiri ataleta mapinduzi kule Marekani, wakampiga risasi akafa akiwa na miaka 39 tu. Lakini jina la Bwana na libarikiwe, ndoto zake zilitimia ya kwamba Mwafrika naye alikalia kiti cha Ikulu, aliingia Ikulu, Mwafrika kutoka Kenya. Haleluya! Kwa hiyo tunaposema tunamtaka Bwana na nguvu zake, huu ni ukiri unaotoka ndani ya moyo, ni ukiri unaotamkwa na mtu ambaye amemaanisha. Kuna wakati tulivamiwa na Nduli Idi Amin Uganda. Alisimama rais akasema, Nduli Idi Amin ametuvamia, tunakwenda kumpiga. Akaita wanajeshi, asema uwezo tunao, sababu tunayo na nia tunayo. Watanzania wanajeshi, tunakwenda kumpiga huyu Nduli Idi Amin. Watu wakashangilia, tunaondoka, tunaondoka. Ni ukiri wenye nguvu. Wakati nilikuwa nasoma Mwanza sekondari, Bwiru sekondari. Kwa hiyo nilikuwa naona kipindi kile jinsi ambavyo mizinga ilikuwa inapita pale, tulikuwa karibu na kituo cha jeshi. Kwa hiyo wakati mwingine mizinga ilikuwa inakuja inalala pale. Wakati huo tunaambiwa tuchimbe maandaki. Ukiona ndege mara moja unaingia kwenye andaki. Tulichimba maandaki kule Bwiru sekondari, na usiku taa zilikuwa zinazimwa ili ndege ikija asiuone mji. Ilikuwa ni patashika. Akainuka mzee Julius Nyerere marehemu asema, huyu nduli tunakwenda kumpiga, huyu nduli tunakwenda kumpiga. Kwa ukiri ule alivyo Watu tukaungana wa Tanzania, nduli Idi Amin mpaka Ikulu tukamuondoa mzima mzima. Kwa hiyo tunaposema ukiri, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Huu ni ukiri ambao unatamkwa na mtu ambaye anajua ya kwamba hapa tulipo kanisa sio mahali pake. Tumevamiwa, tumevamiwa, dhambi imeingia ndani ya kanisa, ulimwengu umeingia ndani ya kanisa. Tunakataa, tunakataa, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Huo ndio ukiri ambao tunautaka. Haleluya! Na wa TAG tumeamua. Na habari njema ni hii, Mungu ni mwaminifu, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya! Isaya anasema mwiteni Bwana maadamu yu karibu, mtafuteni maadamu anapatikana. Watu wasare, Bwana anapatikana kwa wale watu wanaomtafuta. Haleluya! Twende kwenye andiko letu, Mambo ya Walawi sura ya 6. Mambo ya Walawi sura ya 6. Ujumbe unasema usiuzimishe moto. Usiuzimishe moto. Mambo ya Walawi 6, nitaanzia mstari wa 8 na wa 9, kisha nitaruka. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe, waambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi. Na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Sema usizimike. Sema usizimike. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake usizimike. Sema usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima usizimike. Sema usizimike. Twende kwenye andiko lingine, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19. Tusome wote kwa pamoja. Tusome mstari wa 19 kwa sauti. Kwa wale ambao wana shida kukariri mistari ya Biblia, huu nao ni wa kuchukua mstari wa maneno mawili tu. Wathesalonike wa pili 5:19, mzimishe roho.